Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah, kutokana na hali yake. Naagiza dawa mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, visomo. Tunatoa tiba za aina mbalimbali, lakini kwanza tunampima mgonjwa ndio tunampa mgonjwa tiba. Hatumpi mgonjwa kwa kukisia wala kwa kuhisia mgonjwa alivyo, ima kwa anavyojisikia mgonjwa kizunguzungu sijui, hapana. Usikose mafuta yangu ya Anur, mafuta yangu ya nyonyo na kadhalika, kitunguu saumu ya ndimu, kitaalamu kabisa, ambayo nimeshaandaa kitaalamu. Inshallah pia usikose kujiunga kwenye grupu langu. Usikose elimu za viumbe, riziki, pete, majini wa pesa, majini kitaalamu kabisa, kama alivyokuwa akiwatumia Nabii Suleimani ambaye ndio mfalme wa majini. Ni njia ambazo zipo kisheria kitaalamu kabisa, na Allah kazirizia kabisa, kwa sababu hata Nabii Suleimani alikuwa akitumia majini kuwatuma, kuamrisha kwa wema kabisa, bila tatizo, bila mushkeli yoyote, na wanamletea anachokihitaji yeye. Na elimu hizo zipo, isipokuwa tu ni kitaalamu, sio tu kurupu kurupu. Tutahadhari matapeli ndugu zangu, kwani kwenye msafara wa mamba na kenge tujue wapo. Pete hizi zina maajabu sana, lakini leo watu wanatapilia watu kupitia vitu ambavyo ni vya kweli, lakini pete zilitumika kuanzia enzi na enzi, mikufu kuanzia enzi na enzi, kila aina unachokiona leo watu leo wanafanya ambayo sivyo, jua kipo kisheria na vipo ambavyo ni halali, isipokuwa watu tu wanaamua wanafanya ujinga wao, upumbavu wao, kudhalilisha taaluma yetu inshallah. Lakini elimu zipo, fika kwa Sheikh Igwee upate kitu sahihi, kitu original ambacho kimeandaliwa kitaalamu kabisa kwa visomo na kadhalika. Inshallah ndugu yangu, leo nataka nije nikupe maajabu ya ungo. Hakuna mtu asiyefahamu ungo. Hii hapa. Huu ni ungo, lakini una maajabu makubwa sana kwenye elimu yetu ya tiba. Una faida nyingi sana ungo huu. Maajabu ya ungo huu kitaalamu, nikupe tu faida moja ya kitaalamu. Hii mistari huwa ni haizidi mistari 17 kushuka chini. Yaani ungo wote haizidi mistari 17 kushuka chini. Hii ni faida ya bure tu kitaalamu. Na kila mistari hii, yani ungo kutokana na mistari ndivyo na maradhi, matatizo, kila aina ya mistari. Manake ikiwa mistari 10 utumie kuna kitu gani, mistari 17 kitu gani, mistari 5, ipo mpaka ni mistari 6, 8, ila ni mistari kutokana na mistari ndio na kazi yake zilivyo. Sio ungo ni ungo tu, sio kweli. Hapo ndio utaalamu unakuwa tofauti. Lakini ungo huu una habari kubwa sana inshallah. Katika faida zake chache, ngoja nikupe faida ya ungo huu ili upate kujua inshallah, ndugu yangu, usije ukatapeliwa, kwani matapeli wamekuwa wengi sana. Faida moja ya ungo huu, unampeperusha mtu yoyote unampeperusha. Kumpeperushaje? Moja, aende ovyo. Ndugu yangu, ungo huu ni hatari sana. Mtu akitulia, inshallah, nikifanya jambo utakwenda tu, hata kama ulikuwa jabari wa namna gani utakwenda tu ovyo. Faida yake ya pili, ungo huu ni kumpeleka mtu pale unapotaka wewe. Mfano mimi namseti huyu bwana Juma ama huyu bwana Joseph, nataka aende akafie Kenya. Astaghfirullah, aende, nasema hapa tunaelimishana, aende akafie Kenya. Inshallah ungo huu unatumika, lakini tu ni kwa idadi ya mistari, ipo idadi yake na kazi zake na vitu vyake maalum. Ama atoke tu aende ovyo, ama akimbie kitu, ama akimbie mji wake. Ndio kazi ya ungo ndugu yangu. Ukiweka dawa kwenye ungo, ukipeta, ukinuia, anakwenda tu inshallah. Nitakuja kukupa faida zake taratibu moja moja inshallah. Pia ungo huu unatumika kumpiga adui aina yoyote. Mfano, ukitaka kumpiga adui radi, ukitaka kumpiga adui nyoka, ukitaka kumpiga adui simba, ukitaka kumpiga adui chui, ukitaka kumpiga adui mbwa, ukitaka kumpiga adui paka, ukitaka kumpiga adui mnyama, ima mauzauza ama moto, ama unataka kutumia kwa design yoyote, unatumia ungo huu ndugu yangu. Ungo una habari kubwa sana, isipokuwa tu una vitu vyake maalum na una sehemu yake ya kwenda kufanyia kazi hiyo, sio limradi tu, hapana. Kitaalamu inshallah utapata ndugu yangu. Ungo huu ndugu yangu, unaweza ukamtumia mtu radi, kutuma radi ya namna yoyote. Radi zipo za kiangazi, zipo radi za masika, sio unanielewa vizuri. Ipo radi ambayo mvua inanyesha na ambayo mvua hainyeshi, inatumika ungo, visu vitano na kadhalika. Inshallah nitakuja kukupa faida yake inshallah, tuwe na subira, utapata tu, ila kwa mtu aliyekuonea inshallah ndugu yangu. Pia ungo huu unatumika kumsambaratisha mtu, familia, yani familia Ikiwa kama unafanywa mambo mabaya na familia fulani, sasa nataka niisambaratishe ile familia, niipeleke ovyo, ndugu yangu, habari yake ni ungo na vitu maalum tu unayaweka pale, unaenda sehemu fulani, na nitakwambia tu sehemu gani unakwenda na vitu vyako. Kaa pale, peta ndugu yangu, huku pepo ukiwa ukipita. Allah kweli hali, Allah ndio mjuzi. Ndugu yangu, watakwenda tena, hata kama walikuwa wanabaishikana kama simaku, kila mtu atakwenda na habari zake, ila tu ni ungo maalum na kuna mistari yake maalum. Inshallah nitakuelekeza mistari hii ni hii, unachukua dawa yake hii, kuna njia hii ni hivi, inshallah. Sheikh Igwee na kila aina ya kazi, kila aina na utaratibu wake nitakupa, usifanye tu. Pia ungo huu unaweza ukasambaratisha vikao. Kuna watu wanaweza wakakawa wamekaa vikao vya aina yoyote, mfano kikao cha shari, ima kikao cha kheri. Sasa ukisema nataka niwasambaratishe, wapo kwenye kikao, jua tu hii ni saa fulani, wapo pale, chukua vitu vyako fulani, nitakwambia inshallah. Unaenda sehemu fulani, unatulia pale, ndugu yangu, wataanza kukimbiana pale, wataanza kutukanana pale, hata kama ni familia, hata kama ni watu viongozi, hata kama ni bunge, kazi hizi tunazifanya, hata kama ni mambo ya mipira, tunasambaratisha watu kupitia vitu hivi. Ni siri tu ya elimu ndugu yangu, hii ni elimu pana sana. Hii inatumika hata kwenye mipira, watu, mabunge, madiwani, mawaziri, sijui hata marais, yoyote yule, sekta yoyote, ungo ndugu yangu na vitu vyake maalum, na inshallah unamsambaratisha inshallah. Yapo mengi sana. Pia ungo huu ndugu yangu unatumika kuita mvua. Kuna elimu ile ya kuita mvua sehemu maalum. Unatumika ungo, unatumika koroboi, unatumika kisu, unatumika mkuki. Nitakwambia sasa ni mkuki gani, ungo nitakwambia ni ungo gani. Nadhani nilisema ungo una mistari. Kwa hiyo kila kitu kina mistari, mikuredi kwa idadi ya mistari. Sio ungo ni ungo tu, sio kweli.
Oh Allah the
Na vitu vyake maalum. Ndugu yangu, mvua inashuka hata kama ikiwaje, mvua inashuka. Na hata kama mvua ilikuwa inakuja, kuna idadi ya ungo nitakwambia ukiuchukua vitu vyake ukifanya hivi na hivi, ungo hata kama mvua inanyesha pale sehemu husika,
Allah, don't deprive
unga unaondoka. Ndugu yangu, elimu hizi zipo. Zipo elimu, ukiwa hujui sema sijui. Jifunze ujue. Mimi nasoma ndugu yangu. Mimi ninajifunza mpaka kesho na nitajifunza mpaka Allah atakaponijalia umri wangu wa mwisho. Kwani elimu haina mwisho. Mimi mwenyewe elimu yangu ni ndogo sana. Inshallah na mimi nafundisha watu. Inshallah ukitaka kujifunza ninakufundisha. Mvua ndugu yangu inashuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia ungo na vitu vyake na kadhalika. Unafanya nini? Nitakuelekeza. Na kusambaratisha mvua. Pia ina uwezo wa kumsambaratisha mbunge, rais, waziri, diwani. Hii inaenda kwenye mambo ya uongozi tu, vyeo vikubwa vile. Ambao unaona huyu ni kigogo, jabari, ameshindikana, unasema huyu kashindikana. Hakuna anayeshindikana ndugu yangu, sio kweli. Hujapita tu njia sahihi, hujaenda panapostahiki. Unapita njia ambazo wewe ni shortcut. Ndugu yangu, elimu ya tiba hainaga shortcut. Mtu akikwambia elimu ya tiba ina shortcut, huyo ni muongo. Kuna idadi ya ungo, unahesabu mistari ya ungo kwa niaba ya viongozi. Vitu maalum unachukua, unaenda sehemu yake husika. Wewe ndugu yangu, hata kama uwe jabari, uwe jabari wa namna gani, inshallah utakwenda. Hizi ni elimu zilikuwepo na zipo na zitabaki mpaka kesho. Isipokuwa tu matapeli tu ndugu yangu, tujitahadhari, wanaingilia vitu ambavyo hawana taaluma, ambavyo hawana taaluma navyo. Pia ungo huu ndugu yangu unatumika hata kupiga ramli. Natengeneza nyungo nyingi sana za ramli kitaalamu kabisa. Ungo unausemeza, unasema inshallah. Kama hujui jifundishe ndugu yangu, elimu hizo zipo. Ungo unauhoji, unazungumza, haimaanishi unazungumza. Sasa kama wewe hujui, sema sijui, jifundishe ili ujue. Ni mbora yule anayesema sijui akajifundisha akaelewa. Ila elimu hizo zipo na zinafanya kazi. Elimu ya kupaa na ungo ndugu yangu ni vitu vidogo sana. Ungo, mwichi na mwiko, si na vitu kadhaa kama vitatu hivi. Ungo huu unapaa. Hata ukitaka bana, naenda Uingereza kwa Sir Ferguson kuangalia mpira Man U sijui na nani, inshallah pale unakwenda. Ima nataka niende hija inshallah, lakini tuandaa vitu maalum ndugu yangu. Inshallah Mwenyezi Mungu ndio mjuzi. Ungo huu unapaa, ungo huu unakupoteza chochote ungo huu unafanya isipokuwa kutaalamu na mistari yake tu. Kuna idadi ya mistari, usijichukulie ungo ni ungo. Usiseme Sheikh Igwee akasema sasa wewe ukajichukulie tu, hapana. Mimi nafundisha vitu lengo watu wapate faida, sio watu waende wakatapeliwe, watu wakadanganywa. Hapana, wameshadanganywa sana, inatosha. Wameshafanya vitu vingi sana vibaya, inatosha. Ungo huu ndugu yangu unatibu mtu wa aina yoyote na maradhi ya aina yoyote kitaalamu tu. Huu ni ugonjwa gani? Unachukua ungo wa mistari gani na vitu gani, unafanyia wapi?
على طه
Ndugu Ndugu yangu, hakuna kigumu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Elimu hii ni ya Allah. Mwenyezi Mungu katuwekea kila kitu rahisi kabisa, isipokuwa sisi ndio tunafanya kuwa vigumu. Sasa tujiepushe sana na njia za haraka haraka za shortcut. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haina ujanja ujanja. Elimu ya tiba haina ujanja ndugu yangu. Ungo huu ukitaka kumvuta mpenzi ambaye ameshindikana, umvute kwamba sasa huyu kanishinda, ndugu yangu, chukua tu ungo. Subiria wakati pepo, unajua huu muda pepo unakwenda. Sasa hivi sasa pepo unarudi. Kitaalamu, lakini huwezi kujua, lakini haya ni kitaalamu. Kuna muda pepo unakwenda na kuna muda pepo unarudi. Hii ni faida ya bure tu nakupa. Chukua vitu vyako, dawa zako, kwa ungo wako, mistari maalum kwa niaba ya mapenzi. Nenda sehemu fulani ya mapenzi, kuna elimu yake maalum. Ndugu yangu, vuta pete ule pepo, lazima utakuwa na pete unakuja sehemu nakuita fulani. Ndugu yangu, hata kama jabai, hata kama we nani, walillahi, Mwenyezi Mungu anaona, atakuja. Na natumia sana sehemu nyingi kwa watu wengi sana, watu wanajua ukweli wa hivi vitu ninavyovifundisha. Insha ndugu yangu, ungo una faida nyingi sana, lakini hizi ni chache tu. Lakini leo nataka nipe faida moja ya kuzima mizimu mibaya. Kuna watu wanasumbuliwa na mizimu mibaya. Hii ni njia ya kuzima kabisa, isipokuwa tu tafuta vitu ambavyo vipo ni original. Sio kila hichi ninachokisema ndio ufanyie kila kitu, hapana. Kila kitu kina taratibu zake. Sasa andaa mzizima ambao umeuchukua kitaalamu mti huu, nishautolea somo lake nyuma. Lakini andaa ambao umeshaufanyia, umeuchukua kitaalamu. Kisha andaa dawa unaitwa mbula kuzimu. Hii ni dawa ya mizimu na ni dawa ya kufungua mambo ya kuzimu. Ndio maana ikaitwa mbula kuzimu. Hii dawa ina habari kubwa sana. Inazima chochote na inaamsha chochote, inafungua chochote kilichoshindikana, mbula kuzimu. Inshallah kwa elimu tu na kwa utaalamu. Inshallah ipo kitaka nikupe na kutumia. Kisha andaa, nenda porini, tafuta sehemu ambayo watu wamekunya. Sasa halafu pale kwenye ile pori wakachoma, pakabaki jivu lile jeusi na mavi ya mtu ukayapata, au mavi ya yote tu ukayapata pale ambapo ulipochoma, ila aliyochoma usimjue. Umekuta tu umechoma, chukua mavi kidogo yale umekuta pale na jivu lake. Inshallah nenda mpaka nyumbani. Fika nyumbani, vitu vyote hivi vitwange, utapata unga ambao uko pamoja. Andaa wembe 7, andaa nsimbi 7, andaa asali chupa moja. Ukishamaliza hapo, dawa zako weka kwenye ungo, ungo ambao unatakiwa utumie sasa. Tafuta ungo, nenda sehemu kanunue ungo ambao una mistari 8 tu. Usizidishe ungo wa mistari 8, tafuta ungo wenye mistari 8 kwa njia ya mizimu. Hii ni njia ya kufunga mizimu. Nasisitiza watu wanaweza wakapotosha watu. Mistari 8 ni njia ya kufunga mizimu kwa elimu yangu inshallah. Chukua ungo mistari 8, hesabu hii mistari. Zipo nyungu hizo, utapata tu. Hii ni elimu ya bure inshallah. Unapata. Ukishapata, chukua vitu vyako weka ndani ya ungo huu kwa nia. Kwanza anza kunyunyiza asali katikati ya ule ungo wako. Chukua sindano, panga pale zile 7, chukua na zile nsimbi panga pale 7. Ukishapanga, chukua dawa yako, nyunyuzia kwa nia ya kuzima mambo yako ya mizimu ya asili mabaya. Ukishamaliza hapo, nenda sasa sehemu ya kichuguu. Chukua kaniki, jifunge. Funika juu kaniki nyeusi, nenda kwenye ungo wako huu, nenda juu ya kichuguu ambacho hakipandi, maana yake ambacho hakikui, ima hakitoi mchwa. Sema wewe ni kichuguu haukui, hautoki wala hauzidi. Nataka mizimu yangu yote michafu sasa kuanzia leo naiacha, naizika hapa. Nafunika hapa. Ibaki hapa hapa. Atakayefunua hapa basi ndo abebe mzigo wake aende nao. Ndugu yangu, funika tu ule ungo mara moja kwenye kile kichuguu tu, pa kiwe na matundu, kisiwe na matundu. Kisha geuka pale. Ukishageuka pale kutakuwa na dawa hii la kuzimu na hii mzima, utakuwa umeiandaa kwenye sufuria dogo. Koga ukishakuwa umegeuka pale pale kwenye kile kichuguu. Ukishakoga jifunga tu ile kaniki. Ukishakoga ondoka nenda. Chukua nguo zako vaa, ondoka nenda. Usigeuke. Ukifika nyumbani chanja dawa hizi hizi katikati ya utosi. Dawa hizi hizi mbili, mbula kuzimu na mzima. Chanja chale mbili tu katikati ya utosi. Paka ndugu yangu, mizimu kuisha habari. Fata utaratibu niliyokuelekeza. Nitakuja kupa faida moja moja ya maajabu ya ungo sehemu ya pili. Kila aina ya njia niliyokupa, hata kupeperusha kesi nini, nitakuja kukupa maajabu ya mti ya ungo huu kwenye kupeperusha kesi yoyote sugu. Kesi yoyote, mama matatizo yoyote ndugu yangu, nitakuja kukupa. Inshallah Sheikh Igwee, nifuatilie ujifunze zaidi. Walillahi alhamdu.